Ode.
Karibu nakuja. Shemu, apita.
Niambie shemba. Kwa sasa hivi shemba.
Safi kwema.
Wema.
Ndio utokako.
Nzuri pia.
Niambie.
Samahani, mzee Kikala amemkuta?
Yupo kapumzika.
Ah, basi nina shida naye na maongezi naye.
Ngoja nikuitie.
Ah, bwana Kikala.
Habari yako bwana?
Nzuri, vipi za kwako?
Muda mwafaka bwana. Mara sasa hivi nilikuwa nina zangu shamba. Ehe, ngoja kwanza tukae.
Haya. Mimi nilikuwa na shida nataka tuzungumze.
Shida gani tena?
Sasa bwana Kiukala, na kitu nataka nikuulize.
Haya. Kitu nataka niulize, kitu gani bwana mdogo unataka kuniuliza?
Unajua mzee Haji hivi sasa ni mwezi wa pili na ameniachilia nyumba pamoja na mashamba yake kule, na mimi sijui wapi alipo, na wewe ndo rafiki yake mkubwa sana karibu. Sasa unaweza kuniambia yuko wapi?
Bwana mkubwa, nimekusikia. Sasa hebu nikuulize swali. Wewe yule baba yako au kakako? Kwa sababu kama mali kakuachia, mashamba kwa kuachia, uona nengeneka nini sasa? Fanya kazi, tafuta kipato, endeleze maisha yako, acha kufuatilia maisha ya watu. Yule mzee sasa hivi mwache kama alivyo na maisha yake. Au kuna jingine?
Kama ulivyosema, mimi pale kanachilia shamba lile nashughulikia, yeye mwenyewe ana familia. Je, mambo akija kuwa mazuri, mimi nitafaidika na nini? Na nitakuja kupokonywa.
Kwa sasa huko kupokonywa tu mali.
Ndio.
Sasa sikiliza kijana. Sona sosote kijana. Kuna tatizo lolote linalokukuta, mimi nipo. Fanya kazi zako kwa bidii na uaminifu. Swala la mzee Haji niachie mimi. Mzee Haji kafika hapa na mimi mtu mzima mwenzake tushamaliza. Fanya kazi zako ndugu yangu. Mimi nasema nataka niwahi zangu shamba.
Basi sawa, kama ulivyosema, na mimi acha niende kondeni nikae kupalilia.
Basi kijana, wewe wahi shamba na mimi sasa hivi nasogea shamba.
Haya sawa, kwaheri shemu.
Karibu. Ah, mke wangu.
Naam.
Sogea hapa, nataka niende zangu shamba.
Naam.
Sasa naenda zangu shamba nafanya.
Haya, safari njema. Uwe makini na kazi eh.
Basi haya mke wangu. Basi haya.
Usichelewe leo eh.
Haya haya.
Haya, nakushindikiza mpaka hapo.
Haya.
Na wivu usije nikaibiwa.
Kuku wangu wa mayowe etagawe kutaga na kuangua tagagwa mwenyewe mganga. Kuku wangu wa mayowe etagawe kutaga na kuangua tagagwa mwenyewe mganga. Aya, aya, singejua na ng'ombe nami nazo za kwangu. Amwambia tuchanganye we hataki, kwa heri na kwenda zangu. Menita kwa ukali, munajua kwetu mbali, nimekuja kwa kuogelea mkondo wa Nungwe mkali.
Aya, aya, kazi zinakwenda vizuri na sijawahi kufeli. Mimi ndo Duchu, hakuna kinachonishinda chini ya jua. Najikubali na naikubali kazi yangu, na kwa yoyote yule atakayenifuata kwa ubaya, basi tutamzika.
Mgongo na washo mgo.
Nini tena?
Hapa. Hii ndio raha ndio kwa. Kwa maji ni
Ah, shapeleka chooni.
Chooni kabisa.
Bafuni.
Si.
Kwangu.
Be.
Asante bwana kwa maji.
Maji matamu eh?
Sana. Ni maji mahaba ni huyu. Dalla dora na nini?
Mabaki Tanga leo.
Bwana.
Hili shamba la urithi. Kwenye kulima kuja peke yangu, kije kwenye mavuno ndugu kibao. Ila sasa shamba nitalikodisha, alafu nitakaa kimya na hao wabaki wenyewe na balaa lao. Acha nikate hizi mboga mboga nipeleke nyumbani.
Odi odi. Odi.
Karibu.
Bora ndio kutoka. Ala kwamba pango mmelipa.
Hamna.
Aha.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri za kwako?
Salama, mzima?
Mzima.
Mumeo nimemkuta?
Mume wangu katoka.
Ametoka saa ngapi?
Muda mrefu.
Naona mnang'ang'anila. Mlembe chimakonde chitendi kazi eh? Mwataka tuwete mizimu ya umakondeni ndio mtatoa hiyo kodi, si?
Hapana.
Eh.
Tunaitafuta.
Mnaitafuta huu mwezi wa ngapi?
Ndio maana mume wangu ametoka unamtafuta.
Umesema kila siku mume wako anatoka. Kweli kila siku anatoka, lakini anarudisha nini? Mna mpango gani na kodi yangu?
Tunatafuta babangu, tunatafuta.
Huu mwezi wa ngapi mnatafuta sijaiona?
Ndio tunatafuta kakaangu, tutakupa usijali.
Hii nyumba nimeijenga kwa pesa zangu, sawa? Na nimetoka nilikotoka kuja kutafuta hapa maisha, sawa?
Sawa. Sawa.
Lengo la kujenga hii nyumba inisaidie mimi na familia yangu.
Kweli tunaelewa.
Kwa hiyo yani ni bora niweke kuku ndani wakae kuliko kuweka watu ambao hawalipi pango au hawalipi kodi, sawa? Kwa hiyo nikuambie kitu kimoja. Akauya ntwalo nyaulivila baba mwenye nyumba ni ida alembehela yake. Unigupilikana?
Hapo sijaelewa.
Hujaelewa?
Kaka, tuvumilie kidogo, tutakupa pesa yako. Sawa?
Ah, sawa, hizo nimezipokea muda mrefu. Kwa hiyo ninachohitaji sasa hivi, akirudi mumeo, ninachohitaji ni pesa zangu.
Ndio nimefika. Just now hapa. Oh, ndio nimefika now. Just now, baby. Acha mambo yako bwana. Acha mambo yako bwana. So, can you spend the night together today? No, I need you.
Hakuna kitu kingine.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitamwambia.
Au niingie ndani nitoe vitu vyenu?
Hapana. Sababu mume wangu haiwezi kuingia ndani kutoa vitu.
Basi akirudi mwambie nitakuja kwa muda wowote.
Sawa, nitamwambia.
Sawa, kuja kuchukua pesa yangu. Na kwa nini unaishi na mtu ambaye hana pesa?
Ndio mume wangu, tushafunga ndoa, utafanyaje sasa? Maisha ni kuvumiliana. Tutapata kodi yako tutakupa, usiongee sana mpaka ufike mbali.
Achana naye, anakupotezea muda. Tembea na watu wenye nyumba zao. Wewe tembea na mtu yeye mifuko kila siku akirudi hana kitu. Utadhalilika mpaka lini?
Kaka
Na wewe ni mtoto mzuri, unavutia.
Kaka usifike huko kabisa.
Wewe ni mfano wa ua linalovutia nyuki wengi, alafu unakaa na mtu ambaye hata hajui thamani yako, anakuchakaza tu. Sasa nikirudi baadaye taamua moja, kutoa hivyo vitu au kunipa hiyo pesa. Tunaelewana? Mimi natoka na hili la pili ulifikirie. Sawa? Na nikirudi nahitaji hiyo pesa au la, nyie muende sehemu nyingine.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Kwa nyumba gani bwana? Sasa tutampa.
Ndimu yangu we haina maji changa, ndimu yangu we haina maji changa, nataka ichuma hiyo haina maji changa, nataka ichuma hiyo haina maji changa, ndimu yangu we.
Karibu. Karibu, siogope, pita. Kaa kitako, pita, vua viatu, kaa kitako. Kaa kitako, siogope. Kaa kitako. Karibu. Lete matakwa yako.
Mganga, na shida.
Haya, haya. Usiogope. Kijana na matatizo. Tena matatizo makubwa sana.
Ni kweli mganga, ndio maana nimefika hapa nje kuambia matatizo yangu.
Lakini nitakusaidia kwa muda uliokuja. Kasimama Shemsi, alafu kafuata Zuhura, alafu kafuata Utwaridi.
Ndio.
Shemsi anamaanisha huu ni moto, chochote utakachokifanya kitasambaratika.
Ndio.
Alafu pia kasimama Zuhura, kwa chochote unachotaka kukifanya hakifanikiwi, iwe ni ndoa au jambo zuri lolote, huwezi kufanikiwa.
That is, I love you so much, baby. Yeah, you know that. Okay. Yes. Yes, today. I will think of you. Sasa uko wapi sasa hivi? Oh. Okay. Sawa basi. Sitakuja leo. I'm so tired and you know that. I come so far. I'm so tired, baby. Let me take a bath. I will call you back. Don't worry.
Bwana kaka wapi? Mume wangu.
Naam, mke wangu. Niambie mke wangu.
Haya, leo kaja yule bwana sijui anaitwa nani yule alokuja.
Yule shemu yule.
Bwana Kombo.
Ehe, Bwana Kombo. Kakuuliza kuhusu mzee Haji. Naona umemfunga funga we. Jibu sahihi hujampa. Hebu nieleze.
Mke wangu nao umeanza. Mjomba wako yule.
Si mjomba wangu, lakini sio tunakaa pamoja hapa jamani.
Haya mambo mengine ya kupita mke wangu, haya mambo ya kiume.
Mimi sipasi kuyajua eh.
Hamna, si kama upasi kuyajua. Ila kuna mambo upasi kuyajua.
Kwa hiyo nikikukuta la kukukuta huko mimi mkeo nakuaje?
Sikiliza mke wangu. Huyo babako ana siri tele. Ushaona na haja kumwambia mkewe.
Una uhakika? Mimi babangu anamwambia mama, yote anafanya, yote anamwambia.
Kama kula pilipili asubuhi mdomo unakuwasha au vipi?
Unajua kama mimi situmii pilipili. Hebu niambie huko.
Mke wangu yule mzee badala ya kufariki mwanawe, wajomba zake na familia zake ndio wamekumbuka kwamba yule mzee hana kitu. Badala ya kushakufa bwana, unajua tena mambo ya Kiswahili, unakumbuka mpaka unakuwa na tatizo. Kwa hiyo walipoona kuta matatizo, shida, maisha yake vurugu, wakaamua kumchukua wenyewe mzee wao.
Ya kweli hayo, baada ya kufa mwanawe tu ndo aje wamchukue. Kuna namna hapa na unalijua hutaki kuniambia.
Sikiliza mke wangu, usianze porojo porojo zake. Kwanza chakula cha mchana vipi, shapika?
Nishapika, lakini kwanza nataka nijue hili ambalo la muhimu kuliko kula.
La muhimu yule babako mzazi, mke wangu, mbona
Hata kama si babangu mzazi. Mbona mimi mkaidi? Ule jirani yetu lazima nijue, na hapa ndo mzee kijijini peke yake.
Kwa hiyo mimi kijana.
Ndio, kwani unajua na kizee?
Kana nichukuliaje? Miaka 80 unafikiria poa?
Kwangu mimi nakuona kijana mbichi, damu inachemka.
Sasa sikiliza, ngoja. Mimi nataka nitoke, kanaandalie chakula, mambo mengine baadaye.
Sawa, lakini na wewe mkaidi, mambo yako hutaki nijue. Mama huyu shamchoka.
Rogo tu anake akombea. Andale kaniponza ile nyika.